Delivered in the mighty name of Jesus.
Kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Right now, remove everything. Remove.
Toa kila kitu.
Remove everything.
Toa kila kitu.
Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Atafanyiwa operation.
She won't be operated on.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu aguse maisha yako
God touch your life
na afungue moyo wako.
and open up your heart.
Unaishi wapi? Since. Eh?
Ndio, naishi Sinza.
Rejection. Una mtoto?
Roho ya kukataliwa.
Ndio.
Babake kwa?
Yupo.
Eh?
Yupo kazini.
Rejection spirit kwenye familia yenu, roho za kukataliwa.
Roho ya kukataliwa. Rejection spirits.
Eh?
Ndio.
Wazazi wako pia separation.
Ndio.
Eh? Separation.
Ndio.
Baba na mama.
Ndio.
Hii roho za kukataliwa zinakunyima kibali, hufanyi chochote.
The spirits of rejection deny you favor, you don't do anything.
Ndio.
Disappointment, unaishia njiani.
You just end up on the way.
Ndio.
Mungu anafungua maisha yako.
God is delivering your life in your family.
Kwenye familia yenu watoto wa kiume wanaishia. Ile somo nilikuwa nafundisha ulevi.
The male children.
Watoto wa kiume kwenye ukoo wa baba yako ulevi wa kupindukia.
I was teaching about drunkenness. The male children, your father's land, drunkenness.
Ndio.
Mungu leo anafungua maisha yako kupitia maisha yao kupitia wewe.
God is delivering your life, their lives through you.
Amen.
Naona umekatwa, wewe ufanyia operation.
I see that you operated on.
Eh? Mungu anafunga hiyo roho ya operation
God is
Amen.
kwenye maisha yako kuanzia leo.
binding that spirit of operation in your life.
Thank you, Jesus. The mighty name of Jesus. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. In Jesus' name. Hallelujah.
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 Mungu afungue maisha yako.
God deliver your life.
Amen. Yeah. That. The mighty Jesus. Thank you, Lord. The mighty Jesus. Come. Hey. Kaka, una shida gani? Eh? Relax, relax. Kwa muda gani?
Toka Januari.
Tangu Januari.
Ndio.
Nini kimetokea? Depression.
Sina pressure na sukari. Sasa sijui ni hiyo sababu au nini. Ni sukari na pressure.
Mke wako yuko wapi?
Sina mke.
Kwa nini una mke umri? Yes.
Tulishaacha na baba miaka mingi, kama miaka 5 hivi.
Miaka 5. Ndio maana nimekwambia depression.
Ndio, na mimi nakaa Arusha.
Pata depression. Sababu vitu vyako vilikatika, kaharibika. Kwa hiyo imekupa depression na roho za madeni. Yes, just relax.
Amina.
Mungu atabadilisha maisha yako.
Amina baba.
God will change your life. Just relax.
Mungu atabadilisha maisha yako.
Amina baba.
Mtoto yuko wapi?
Nao watoto hawajaja, nimekuja peke yangu na rafiki yangu.
Sio kuja nao huko. Mtoto wako wa kiume.
Yuko anakata Ndale.
Maisha yake yanaharibika huyo mtoto.
His life has been destroyed.
Muombe sana.
Asante baba.
Pray for him.
Unataka kupona?
Do you want to be healed?
Dear viewers, continue connecting yourself
The mighty name of Jesus. Thank you, Lord.
as the man of God lays his hands upon this man, ready to be healed and allocated by the Holy Spirit. Watch your screen right now as the man of God conducts prayers for this man.
The mighty name of Jesus.
Wherever you are right now, continue connecting yourself as you watch carefully the power of the Holy Ghost delivering him and saving him right now in the mighty name of Jesus Christ.
Number of life. Water of life. Thank you, Lord. You are free. Spray after sometimes.
Uko huru.
Utakuwa okay. Utakuja for testimony. Come! Okay, bring him. Bring him. Hey. Come! Leave him. Come! Hey! The mighty name of Jesus Christ. Okay, listen quick. The mighty name of Jesus. Leave this guy now.
Mwachie huyu baba sahihi.
Thank you, Lord. Jesus' name. Spirit of addiction.
Roho ya uraibu.
Una watoto? Una umri gani? Unataka mtoto?
Ndio.
Miaka mingapi?
40. Mtoto ana 15.
Baba yake?
Huyu ni mume wangu sasa hivi.
Eh?
Huyu amenioa sasa hivi.
Amekuoa sasa hivi?
Leo kwanza kunioa.
Muda gani mmeoana?
Tunakaribia mwaka.
Mwaka. Ule mtoto ana baba yake.
Ndio.
Sio baba yake huyu.
Sio.
Roho ya addiction, addiction.
Ndio.
Spirit of addiction.
Addiction. Kuna vitu vinampa shida.
Ndio.
The things that trouble you and you fail to leave.
Anashindwa kuviacha. Addiction.
Uraibu.
Mungu anakutoa kwenye roho za ukoo.
God is taking out of the spirit of the clan.
Ukoo.
Asante mtumishi.
The clan.
Mateso ya kwenye familia yenu.
Asante.
Affliction in your family.
Ndoa za mitala, za pombe, ulevi, picha za ngono.
Polygamous marriages, alcohol, drunkenness, pornography.
Hautakufa kama wengine walivyokufa.
You won't die like others.
Baba yako mzazi yuko wapi?
Temboni, Kimara Temboni. Kimara Temboni.
Mama yako?
Wapo wote Kimara Temboni.
Wako wote. Kwenye familia yenu watoto wa kiume wanaishia pabaya.
In your family, the female children end in a bad place.
Baba yako unaona yuko hamna kitu, yani it's just there.
And see that your father is just there.
Yes.
Lakini mtu alikuwa anapambana na amehangaika sana na nyinyi.
Alipoteza kazi mimi nikiwa na miaka kama 9 hivi.
Sababu naona kukatishwa. Wanaishia tu watoto wa kiume. Alikuwa ni mtu yuko vizuri, lakini kila kitu kimeisha, yuko tu nyumbani. Na ni kama amepata depression. Sasa hivi anaanza tu anaongea vitu ambavyo hamumuelewi. Mungu anamfungua, hiyo ni depression. Na Mungu anakutoa kwenye uraibu.
God is delivering you from depression.
Thank you, Jesus. Mama, how are you?
Fine.
Stroke.
Ndio baba.
Oh, yeah, stroke.
Stroke mkono wa kulia. Mkono wa kulia stroke. Amina.
Inua mkono wako, you are healed.
Raise your hand and you're healed.
Yes. Tembea, hamna stroke. Na mguu ushapona. Walk, walk mama, listen to me. Walk. So lazima niguse sehemu iliyo nani. Ushapona, walk.
You're already healed.
No more stroke.
Walk.
Hakuna stroke hapo.
There is no more stroke.
Difficult to walk. No stroke.
She had the spirit of stroke and right now she's been healed. After a single touch of the man of God, Prophet SS.
Anajua mama ana stroke upande mzima.
Rolinga. She has stroke on the whole side.
You see? Ana stroke upande wote wa kulia.
Stroke on the right-hand side.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananiambia tatizo limeanzia kwenye mkono.
And I was told the problem started from the hand.
Kwa hiyo nikamwombea mkono.
So I prayed for the hand.
Ananiambia umeomba tu mkono na mguu.
Asante Yesu. Asante mimi mzima.
Sasa tunatafuta chanzo, sio tatizo lilipo.
We were looking for the source and where the problem is.
Kwa hiyo nimefika pale Roho Mtakatifu ananiambia huu mkono huu ndio ulipiga mpaka mguu.
The Holy Spirit told me that this hand, it attacked the foot too.
Sasa mama anataka asikie kama nilivyogusa mkono, asikie na mguu nimeugusa.
And she saw I touched her hand. She wanted to touch the feet.
Ndio anajua nimeombewa.
Lakini mimi nikishagusa mkono, uponyaji, ile paralyze inaondoka kutoka kwenye mkono mpaka kwenye mguu.
The paralysis leave from the hand to the feet until it got, as it got in from the hand to the feet.
Kama ilivyoingilia kwenye mkono ndio inaondokea kutokea kwenye mkono. Si huyo hapo anatembea na sijamgusa mguu.
There she is walking.
Biblia inasema wakamsihi Yesu amwekee mikono.
The Bible says they pleaded to Jesus to lay hands on them, and Jesus did plead on the hand and spitted on them.
Yesu akumwekea mikono akamtemea mate. Kuna watu wanaweza kuchelewesha. Huyu hapo mama sijamuombea miguu na alikuwa ameparalyze upande wote na mkono.
I didn't pray for her feet. And she was paralyzed in the whole right hand side.
Huyu hapo mpaka anakimbia.
And right now she is running.
Eh? Huyu hapo mpaka anafanyaje?
And there she is, she's even running.
Lakini yeye alitaka aombewe na nini? Na mguu uguswe, yani hivyo muombea mkono, alitaka na mguu ufanyeje? Na wenyewe uguswe.
Asante Yesu, nimepona.
Ndio ajue nimeombewa.
Asante, naweza kutembea.
Lakini mimi natafuta shida, tatizo.
Asante, asante. Asante Yesu. Asante Yesu, nimepona.
Eh? Ameshapona, utarudi naye tu vizuri.
She's already healed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ombea binti yetu yule. Hiyo ndoa inakufa. There is a very, kuna ugomvi mkubwa sana kwa watoto.
There's a great conflict about them.
Naomba watafute uniletee kesho. Yaani jishushe, watafute.
Pray for your daughter.
Ndoa ikifa unarudishiwa wewe mtoto na wajukuu.
When the marriage is done, your child will be returned to you.
Kwa hiyo kuna changamoto kubwa, naomba unitafutie hao watoto. Sawa? Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako.
Tell your neighbor.
Sio lazima uombewe kila kilichoharibika. Hallelujah.
Hallelujah.
Don't worry, mom. Come. Una mtoto mmoja wa kiume? Pitia huyo mtoto. In the name of Jesus Christ. Saidia huyu mama. Very difficult life. Mungu atamlinda mtoto wako.
The Lord will guard your child.
Hiyo kazi ni ngumu bila kulindwa.
That work is hard without being guarded.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Dada yako anapata mtoto, simama. Come, come. Come. Kuanzia leo mnafunguka wote. Come. Thank you Lord. Binti njoo. Maumivu, kutokusamehe, bitterness.
Unforgiving and bitterness.
Una mtoto? Eh? Baba yuko wapi? Eh?
Yupo baba.
Uchungu mkubwa, rejection,
Bitterness, great bitterness. Kukataliwa.
Ndio baba.
umaskini,
Ndio baba, ndio baba.
And poverty.
Tunapita na mama. Baba, nisaidie.
spirit of poverty.
Roho ya umaskini.
Nisaidie baba.
Kuna watu ukimwangalia hivi anakuwa yuko normal, lakini kumbe kuna spirit of poverty.
Nisaidie baba.
Na poverty inaambatanaga na rejection, disappointment. You see? Sasa watu wengi hawajui source. Source ya hiyo poverty ni kutokea kwenye uzao huko kwa mume wako.
The source of that poverty, it's upon your husband.
Watoto wa kiume, mume wako yuko very upstairs, yuko vizuri.
The male children.
Ndio baba, kila
Your husband is very intelligent
Ila rejection
anateseka.
upstairs, but rejection has brought poverty.
imeleta poverty kubwa sana.
Ana kazi ya maana baba.
Eh?
Tunateseka baba.
Kesi. Hana chochote. Maisha.
Tusaidie baba.
The mighty Jesus. Kuanzia leo nawatoa. Thank you Jesus. The mighty Jesus. Mighty Jesus. Ombea babako yuko wapi? Eh? Ombea sana roho ya mauti. Spirit of death. Kwa sababu unaota watu waliokufa.
Pray for the spirit of death. You dream of people that are dead.
Uko msibani.
You're in a funeral.
Misiba.
Funerals.
You see? Picha za watu
Pictures of people that are dead appear to you.
Mwambie yako kila kitu kina source.
Tell your neighbor everything has a source.
Hautakufa kwenye umri mdogo.
You won't die at a young age.
Come out! Come out in the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. You spirit of death, I command you now. Come out!
Nakuamuru sasa, toka nje.
Come out!
Out.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
I command you right now.
Ninakuamuru saa hii,
Leave her.
mwachie
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You will carry it again. Help her.
Mpenzi mtazamaji, endelea kuitazama runinga yako ukiwa kwenye imani.
The mighty Jesus. Thank you, Jesus.
Popote pale ulipo, endelea kujiungamanisha ukiwa na imani. Mtu wa Mungu Nabii SS. Rolinga akiwa anapita kati ya watu hawa akiwawekea mkono, basi amini kwamba ibada hii ya kinabii ni ya kwako pia. Kila changamoto yako popote pale ilipoanzia, basi leo inakwenda kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Endelea kujiungamanisha katika imani, endelea kuamini kwamba yote yanakwenda kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Njoo kijana. Come. God loves you. Mungu anakupenda.
God loves you.
Mighty Jesus. Thank you, Lord. Mtafute Mungu sana.
Search for God diligently.
Sawa. Vitu vinaharibika.
Things have been destroyed.
Umeoa?
Ndio.
Eh? Mke wako yuko wapi?
Where is your wife?
Yupo nyumbani
Yuko wapi? Nyumbani. Na watoto wangapi?
na watoto watatu.
Tatu. Vitu vinaharibika.
Things have been destroyed.
Unafanya vitu vinaharibika. Unafanya vitu vinaharibika.
When you
Ni kweli.
Mungu anakutafuta wewe.
do things have been disrupted. God is searching for you.
Na unakutafuta lakini uko kwenye cage.
You're in a cage.
Umefichwa.
You're hidden.
Umefichwa. Fanya maombi ya kufunga kuanzia leo.
Get into fasting prayers from today.
Na Mungu atakuweka huru.
God will set you free.
Wewe nyie mmefunga kwa nini hawa watu wote? Eh, why? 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 Kwa nini mnawatesa hawa?
Why are you torturing them?
Kwa nini mnawatesa hawa?
Why are you torturing these people?
Eh? Wamewakosea nini?
What have they done wrong to you?
Want to fight? Eh? Wanataka kupigana? Mwache.
You want to fight?
Leave. Wewe ni nani unataka kupigana?
Fight.
Eh? Come out! Yes, I'm here. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Who are you?
Come here. Wewe ni nani?
Who are you?
Kwa nini umewafunga hawa watu wote?
Why have you bound these people?
Rudisha wote.
Return all of them.
Bring.
Walete.
Bring.
Walete.
Now, na kunyang'anya wote.
I take all of them away from you.
Come out! The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus. Come here.
Kwa jina la Yesu.
Come out! Down! Down now!
Chini sahi.
Now!
Sahi.
Come here!
Njoo hapa.
I say come here.
Nasema njoo hapa.
Down.
Chini. Hallelujah.
Now be free.
Uwe huru.
Set you free.
Na kuweka huru.
I set you free.
Na kuweka huru.
Right now.
Sahi.
Leave this family now. You elder.
Achilia familia hii sahi.
Nye ancestors spirit, elders.
Roho ya mizimu, inherited names.
Majina ya kurithi. Wazee mabibi mliochukua watoto wa kike.
The elders. The grandmothers that have taken the children.
Rudisha haraka, rudisha haraka.
Return them quickly.
Rudisha nyota za watoto wa kike.
Return the stars of the children.
Mliosema hataki kuzaa wala kuolewa.
You say she's not supposed to get married.
Namtoa. Namtoa kwenye hilo gereza.
I take her out.
In Jesus' name. I set you free.
Na kuweka huru.
In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord.
Kwa jina la Yesu.
Thank you. Listen, you need God.
Unamhitaji Mungu.
Hey, young lady, come. Where is your child? Mtoto wako yuko wapi? Where is your child? Come, come, come. Come. Distraction. Kila kitu kimeharibika.
Everything is destroyed.
Mungu anarudisha vilivyopotea.
God is restoring what
Amen.
Yule unatakiwa umtafute kwa bidii.
was lost.
Amen.
Search for him diligently.
Ndoa iko wapi?
No, I'm not married.
Eh?
I'm not married.
Mtoto yuko wapi?
Where is the child?
Eh?
He's there.
Eh? This side?
Yeah, he's coming.
Where is?
He's coming.
Eh?
He's coming. He's there.
He's coming? Okay. Oh, this is your church. Okay.
Huyu ndo mtoto wako.
Kumbe kizungu hapa. Ah, okay. Haya, endelea naye. Hallelujah. Oh, come, come, come. I pray for your church. Where is
Amen.
Namwombea mtoto wako.
the father of this church?
He's in Kenya.
Yuko wapi baba mtoto huyu?
In Kenya?
Yes.
Okay, and you?
No, I'm here.
You are here.
Yes.
What you are doing here?
Looking for a job.
Unafanya nini hapa?
Eh?
Searching for a job.
You come on?
Searching for a job.
You're searching for a job.
Yes.
Natafuta kazi.
You get it?
No, not yet.
No?
No.
Where are you staying?
Bessie.
With you?
My sister.
Unakaa na nani?
Your sister.
Yes.
Everything is collapsed.
Kila kitu kimeharibika,
Yes, that's true.
Stuck.
Exactly.
kimekwama,
Rejection.
Yes.
kukataliwa.
Even your child is rejected
Hata mtoto wako
Exactly.
from his father.
amekataliwa na baba yake.
Yes, that's true.
And you are that man. Also you are rejected. Why?
Na yule baba pia amekukataa kwa sababu ya uchawi wa mwanamke mwingine.
Because of witchcraft of another woman. There is other woman. He take is the father of your child.
Kuna mwanamke mwingine amechukua mtoto wa baba mtoto wako.
From today you will be free from
Kuanzia leo utakuwa huru
Amen.
witchcraft power.
kutoka kwenye nguvu ya pepo ya kichawi,
Amen. I receive it.
Because you are dreaming like you are learning a lot.
kwa sababu unaota kama unakimbia sana.
True.
All the time when you sleep, you dream bad nightmare.
Kila wakati ukilala unaota
Nightmare.
ndoto mbaya.
From today, that nightmare is done
Kuanzia leo hiyo ndoto
I receive it.
and is gone.
mbaya imeharibika na imekwenda.
I receive it. Thank you.
And when you find a job, you will get more than a job.
Ukipata kazi utapata zaidi ya kazi.
Amen. Thank you, Jesus.
Msaidie mtoto wako. This is your baby. What's the name of your baby?
Moses.
Mtoto wako anaitwa nani?
Moses. Okay, Mark of Moses.
Moses, yes.
Come out! Thank you, Lord. Haya, Mama Moses, be free. Hallelujah. Come. Dreams.
Ndoto.
Shika tumbo lako. The mighty Jesus.
Hold your stomach.
Yeye mnaokuja kwenye ndoto, haraka.
Those who come in dreams, quickly.
Achia maisha yake haraka.
Release a life quickly.
Unaotaka kurudisha takataka zilizotolewa kwenye mwili wake.
You want to return the dead that was taken out of her body quickly.
Haraka. The mighty Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haraka.
Quickly.
Haraka.
Quickly.
The mighty Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nyie miungu.
You gods.
Haraka, spirit of snake.
Roho za nyoka.
Snake.
Nyoka.
Marine spirit.
Marine spirits.
Fire in the mighty name of Jesus Christ. You see? Eh? Unataka kurudisha vitu kwenye tumbo.
You want to return things in the stomach.
Haraka.
Quickly.
Nguvu za uchawi.
Powers of witchcraft.
Connection ya miungu.
Connection of gods.
Kuanzia sasa, achia maisha yake.
From now on, release a life.
Achia maisha yake.
Release a life.
Achia maisha yake haraka.
Release a life quickly.
Haraka.
Quickly.
Eh? Eh?
Eh? Come. Eh? What is this? Angalia macho yako.
Look at your eyes.
Eh? Open your eyes. Fungua macho yako. Wewe ni nani?
Who are you?
Eh? Kwa nini unataka kuharibu maisha yao tena?
Why do you want to destroy their lives again?
Eh? Umeshikilia nini? Kwenye tumbo umeweka nini?
What are you holding in the stomach?
Kwenye tumbo umeweka nini?
What have you placed in the stomach?
Umeweka nini kwenye tumbo?
What have you placed in the stomach?
Anakaa nani? Wewe. Wewe ni nani unakaa kwenye tumbo?
Who are you that abides in the stomach?
Eh? Chanzo ni nini? Kwa nini mnamtesa?
What is the source that you torture her?
Eh? Chanzo ni nini?
What is the source?
Hey. Come here. Come here.
Njoo hapa.
Stand out there. Toa ulichoweka kwenye tumbo.
Take out what you've placed in the stomach.
Na nyewe wenyewe wote, sina muda wa kupoteza. Toa kila kitu.
Take out everything.
Ondoa vyote.
Take out everything.
Na muache yeye na maisha yake na familia yake na achilia baba yake.
And you live in a life and family. And release the father.
Haraka.
Quickly.
Achilia mauti hiyo. Mauti iondoke kwa baba yake.
Release the death. That's the father.
Ondoka.
Live it.
Ondoka.
Live it. Out.
Out. In the name of Jesus Christ.
Out.
Thank you, Lord. Say, I'm free.
Sema niko huru.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Say, I am free.
Niko huru.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama, unaendelea. Come, come. Quick. Mungu ana stagnation is ai. Stagnation.
Roho ya mkwamo.
Come in the mighty name of Jesus Christ. Spiritual stagnation.
Roho ya mkwamo.
Mungu anaondoa, adui anacheza na utukufu wako wa kimungu.
The enemy is playing with your godly glory.
Utukufu.
The glory.
Glorious. The mighty. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name. You let come. Wewe mwenye eleni, eleni. Come. Huyu hapa is not you. Come, come, come. Huyo, yes. Mungu anafungua maisha yako.
God is delivering your life.
Eh? Mama yako mzazi yuko wapi?
Who is your
Eh?
Po Iringa,
biological mother?
Iringa. Sasa nikiona hapa unaona kuna shida kubwa sana kwenye
Njombe.
I see a great problem in your
familia yenu.
Ndio.
Eh?
family.
Ndio.
Wewe umekuja kufanyaje Dar es Salaam?
Saidie. Nafanya kazi za ndani.
Za ndani.
Ndio.
Mungu anafungua maisha yako kwa sababu hukustahili kufanya kazi za ndani.
God is delivering your life.
Ndio.
Yaani wewe ulikuwa una uwezo mzuri darasani, ulikuwa una ufaulu mzuri, lakini shida maisha na mizimu ya huko kwenu ikakupiga ukapata shida kama ya ugonjwa, ukawa unaumwa ukashindwa kwenda shule.
You have good ability in class. You passed well. The problem, life, and ancestors in the place, they attacked you, and you got problems, and you diseased and you failed to go to school.
Sasa unapoona kwenye ulimwengu wa roho ulikuwa unatamani kuwa mfanyakazi wa mambo ya hospitalini.
You see the spiritual realm. You desire to be a hospital worker.
Mungu anafungua maisha ya mama yako.
God is delivering your mother's life.
Ndio baba. Asante Yesu.
Chia maisha yake haraka.
Release her life quickly.
Thank you, Jesus. Dada, mtoto wako yuko wapi? Una mtoto?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Shika tumbo lako. Mungu anafungua watoto wako.
God is delivering your children.
The mighty. Thank you, Lord. Mungu anafungua watoto wako.
God is delivering your children.
Hallelujah. Binti, njoo.
Hallelujah.
Eh. Unaishi na nani?
Who do you live with?
Eh?
Wote wawili. Na wazazi wote wawili.
Eh?
Mama na baba.
Mama na baba.
Ndio.
Ombea sana future yako.
Pray for your future.
Sababu adui anakufuata sana kwenye ndoto.
The enemy follows you in dreams
Kwenye ndoto kuharibu maisha yako.
to destroy your life.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na uwe makini sana na watu wanaitwa wanaume.
Be intelligent.
Sawa.
Sababu tayari unaenda kuharibiwa maisha na wanaume.
Your life is going to be destroyed by men.
Na kwenye umri wako, si hujaolewa?
You're not married.
Lakini unafuatwa na watu waliooa.
You're followed by people that are married.
Ndio, ni kweli.
Kuna ndugu zako wa upande wa baba yako wamezaa watoto.
There are relatives that are married, bear children.
Nyumbani. Ukicheza tu na wewe unabeba mimba.
When you play around, you conceive.
Jina la kurithi. Jina nani alikupa?
Inherited name.
Ni mimi jina langu ni Miriam. Ila niliambiwa nilitaka kupewa jina la bibi lakini walikataa.
La bibi.
Ndio.
Bado unapata hizo dreams za bibi huyo.
You still get the dreams of your grandmother.
Mighty. Sio kila bibi mbaya, msije mkafikiri yeye kila bibi mbaya.
Not every grandmother is evil.
Hapana. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Haya. Maana mna Amen. Aweke mkono. Hallelujah.
Hallelujah.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Rejoice the Lord Jesus with your applause.